Mheshimiwa Rais wa Taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Naibu wa Rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, itifaki zote zikizingatiwa, mabibi na mabwana, Kenya hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo tumefikia siku mwafaka, siku muhimu ambayo tunazindua ripoti ya BBI, ripoti ambayo ilikuwa inazungumzia kujenga madaraja, madaraja ya kuleta amani katika taifa letu la Kenya, madaraja ya kujenga umoja katika taifa letu la Kenya, madaraja ya kuleta ufanisi wa maendeleo katika nyanjani. Kwa niaba ya kina mama wenzangu viongozi na kina mama wa Kenya, sisi tunaunga mkono ripoti hii kwa sababu imeangazia haki za kimsingi za kina mama. Tukiangalia, Mheshimiwa Rais, BBI imezungumzia ya kwamba katika nafasi ya ugavana, gavana akiwa mwanamke, naibu wake atakuwa mwanamume. Hivyo basi jambo hili litaweza kutupatia ngazi sisi kama kina mama wa taifa la Kenya tuweze kupata hatua ya kuingia katika uongozi wa ugavana katika kaunti zetu. Vile vile katika seneta, sasa hivi tulikuwa tu na maseneta wateuliwa 16 na wale watatu tu wachache waliochaguliwa. Lakini sasa tutapata sauti ya kina mama waliochaguliwa kikura watakao kuwa na haki ya kupiga kura pale katika bunge la seneti na kuweza kufanya maamuzi ya kuhusu mambo ya county government zetu pale mashinani. Mheshimiwa Rais, tunajua hapo awali tulikuwa na wale kina mama 47 katika National Assembly. Lakini sasa hivi katika ripoti ya BBI tunaona kuna formula nyingine ambazo zinazungumziwa ili kuona ya kwamba tutaweza kuhakikisha ile sheria ya thuluthi mbili ya jinsia itaweza kupatikana. Tunaomba sana wale wataalamu, wale tunawaita experts, waweze kuweka formula ambayo haitaleta tena utata ifikie ya kwamba eti bunge la taifa liweze kuvunjwa. Tunasema ya kwamba Mkenya aisome BBI report, tusiweze kudanganyika na porojo, tusiweze kushika propaganda. Huno si wakati wa kudharauliana, huno si wakati wa matusi, huno si wakati wa kejeli, huno ni wakati sisi wa Kenya tuje pamoja, tujizatiti, tuwe kidete, tuweze kufungua ukurasa mwingine wa taifa la Kenya lenye umoja, amani, ufanisi na maendeleo katika nyanja zetu. Jamani,